Kwa hiyo kwa sasa namsifia Harmonize ni kwa sababu anafanya vizuri, ndio mwanamuziki ambaye mpaka sasa ana show nyingi, ana nyimbo imeenda viral sana ya Single Again, Sijalewa. Kwa nini usimsifie? Kwa hiyo watu wanapaswa kuelewa kwamba kila mtu ama kila msanii ana kipindi chake. Kitafika kipindi Harmonize hatafanya vizuri, atafanya vizuri mtu mwingine.
Mm.
Tunapaswa kusifia, na pale ambapo Harmonize atakapoteleza tutamsema ni wapi Harmonize unateleza.
Mm. Mm.
Yeah, so uhalisia uko hivyo.
Okay, tukiashiria hapo hapo, kuna moja nafikiri hii ni Harmonize aliposti kupitia nafikiri Insta story, ilikuwa ni juzi, alisema sina huruma, nitakaa hapo mpaka Januari. Pengine hii uliiona?
Nimeona na hata Simba mwenyewe aliposti hicho kitu kwamba atakaa mpaka Januari mpaka atakapompisha msanii wake, lakini hilo jambo limeshindikana.
Mm.
Lakini kwa Konde Boy sioni hilo jambo likishindikana, kwa sababu ameanzia kwenye Single Again, amekaa namba 1, ametoa Sijalewa, amekaa namba 1.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naona kauli yake inaendana na vile vitu ambavyo yeye ameviahidi.
Mhm. Mm. Ukiangalia kwenye YouTube ya Harmonize, nyimbo Sijalewa ambayo ina siku kama 5 hivi bado iko trending na ina views 720,000. Comment 32, comment 2400. Lakini pia ya Diamond ina siku 6, imepishana siku moja. Trendi namba 3. Ina views 722,000, lakini pia ina 30K like na pamoja comment 2200. Pengine hii anachozungumzia Harmonize unakionaje kwa yeye, kwa ukiangalia kwa hizi namna anavyopishana Diamond?
Tunahitaji wanamuziki ambao watafanya mapinduzi kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, kuipeleka Bongo Flava duniani, na watu ya aina ya watu ambao tunawahitaji ni watu kama Harmonize. Diamond alijitahidi akaipeleka Afrika, amekwama.
Mm.
Sasa tunahitaji mtu ambaye ataichukua Bongo Flava kuipeleka duniani, kama ambavyo kwenye muziki wa hip hop tunahitaji wanamuziki ambao wana vision, wana maono ya mbali, lakini wasanii ambao wana fighting spirit na working hard yao ni kubwa sana kwenye muziki wa hip hop.
Mm. Mm.
Tunahitaji wanamuziki wa aina hii waichukue hip hop waipeleke duniani tu, sio duniani, Afrika mpaka duniani, kwa sababu ukiangalia wanamuziki wa hip hop wengi wameshindwa kuipeleka hip hop kwenye soko la Afrika.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji pia, wakati tunaizungumzia Bongo Flava lazima tuiguse na hip hop. Na tukianzia hapo, mi binafsi nimefanya research sana kwenye muziki wa hip hop.
Mm.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Hezd.
His days yule.
Hezd, huyu jamaa bwana ni hatari kubwa sana.
Okay.
Mimi nataka niwaambie Watanzania, Afrika na kokote mlipo duniani, jaribu kumfuatilieni huyu Hezdesftkontawabongo, jamaa ni hatari sana.
Mm.
Ana moto mbaya sana. Kwanza ana asili ya Kigoma. Unajua watu wa Kigoma namna walivyo.
Mm. Mm.
Ni wapambanaji na ni wapiganaji kweli kweli. Jamaa ana asili ya Kigoma, amezaliwa Kigoma, mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Simu, sehemu moja inaitwa Mwanga kwa Mchaga pale ndio nyumbani kwao. Lakini kwa sasa as we are talking right now, jamaa anaishi zake Marekani, Chicago. Marekani, Chicago. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu watasema Mr.
Mm.
Pimbi unasifia, hapana. Wachunguze wasanii wengi wa hip hop. Wengi wameishia darasa la 7, wengi wameishia darasa la 4, wengi wameishia darasa la 2, na ndio maana kuipeleka Bongo Flava mbali inakuwa ni shughuli. Lakini pia wengi hawana vision.
Mm.
Wanaishia Kongo, wanaishia Burundi, wanaishia Afrika Mashariki na wanaona wamefika, wameridhika.
Mm.
Lakini huyu jamaa, huyu Hezdesftkontawabongo jamaa ni hatari.
Mm.
Baba, kwanza video ambayo ameifanya, ana wimbo amefanya na Kontawa unaitwa Bongo, kamshirikisha Kontawa.
Mm.
Kwanza msanii tu aliyomshirikisha ni moja ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri na moja ya wasanii ambao wamekuja kubadilisha radha fulani ya hip hop kupeleka kwenye radha, kwenye testi nyingine kabisa.
Mm.
Unajua Kontawa amekuja kuifanya hip hop kuwa na testi ya kipekee kama ambavyo alifanya Albert Mangwair.
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo hivi ndivyo ilivyo kwa huyu Hezdesftkontawabongo ambacho amekifanya pamoja na Kontawa kwenye nyimbo ya Bongo.
Kontawa.
Wamefanya kitu kizuri sana. Nenda kaniwaambie wa Tanzania, nendeni mkasikilize wimbo wa Hezdesftkontawabongo amemshirikisha Kontawa, wimbo unaitwa Bongo. Tayari audio iko kwenye YouTube yake, lakini pia video iko tayari, imefanyika katika nchi mbili.
Mm.
Amefanya South Africa, lakini pia amefanya Tanzania. Imagine mtu ametoka Marekani akaja South Africa akafanya video, akaja Tanzania akafanya video, akarudi zake Marekani. Huyu jamaa ni hatari kubwa sana ndugu yangu. Kwanza anamwaga ungenge.
Yaani ukisikia kile Kiingereza cha kina Lil Wayne kile, amekile agare mane mameso amekile no need the umbrella, this is the enemy now, I can't make a mistake, ndo huyu jamaa huyu Heads ana balaa kubwa sana mshikaji, yaani ni noma. Mimi niwaambie Watanzania, mimi sitaki kujimaliza maneno mengi sana. Nendeni YouTube mkamfuatilie Heads, fuatilieni wimbo aliofanya na Kontawa unaitwa Bongo, fuatilieni na nyimbo zake zingine, mtasadiki kile ninachokisema Mr. Pimbi. Na mimi nataka nikwambie ndugu mtazamaji, nakwambia na kuahidi haya maneno daima.
Ndio.
Mr. Pimbi, huwa ukiniona nimekaa namzungumzia msanii, ujue huyo msanii ana impact. Mimi huwa simzungumzii msanii ili mradi tu nimzungumzie. Hapana, kwanza naridhika na kipaji kikubwa ambacho msanii yuko nacho, lakini pia nidhamu, working hard, fighting spirit, talent ndo vitu ambavyo mimi, discipline ndo vitu ambavyo mimi vinanifanya Mr. Pimbi nikae nimfuatilie msanii niseme yes, huyu kwanza ana test ya peke yake. Ukimsikiliza Heads ana test ya peke yake kabisa. Yaani ana test ile hip hop ya Marekani, ile hip hop ya kina Lil Wayne, hip hop ya watu wazito kina Jay-Z, ndio unamsikiliza huyu jamaa. Yuko vizuri sana. Watanzania nendeni. Yaani baba
Hatari. Labda pengine Heads, kuna kitu ambacho na Rayvanny wanaweza wakafanya kitu, maana kwa uwezo waliokuwa nao si uwezo wa kawaida.
Uzuri wa bahati umegusia mahala pazuri. Uzuri wa bahati, siku nasikiliza ule wimbo nilikuwa niko mwenyewe. Lakini kuna siku nilikuwa nimekaa na wa kwanza alikuwa ni Harmonize. Nimekaa naye nikaplay ule wimbo makusudi. Maki mimi nikisikia kuna kipaji ni kikubwa, huwa nataka wale wasanii wakubwa ambao wana vision kubwa lakini wana maono na unaujua muziki, nisikilize maoni yao. Nikaplay tu makusudi tu, nikanasikiliza ule wimbo wa Heads amemshirikisha Kontawa unaitwa Bongo. Aligeuka Harmonize akaniangalia, Mr. Pimbi, huyu nani huyu? Nikamwambia jamaa mmoja anaitwa Heads. Yuko Bongo hapa hapa. Mbona sijai kumsikia? Nikamwambia huyu jamaa yuko Marekani. Na mziki wake anaufanyia akiwa Marekani. Na nikamuonyesha na video. Harmonize, wallahi wa bilahi nakwambia, Harmonize alichanganyikiwa vibaya sana. Yaani alichanganyikiwa. Siku moja niko na Rayvanny, nikanazungumzia mziki wa hip hop. Tunafanya mazungumzo tu, tunazungumzia mziki wa hip hop. Wallahi from nowhere Rayvanny aliniambia, Mr. Pimbi, kuna huyu jamaa anaitwa Heads. Nimemsikiliza. Huyu jamaa ni hatari kubwa sana. Sijawahi kumuona Bongo wala sijawahi kukutana naye. Na sijawahi kumuona kwenye interview yoyote. Lakini huyu jamaa namuona ni mtu ambaye ameleta test tofauti kabisa kwenye mziki wa hip hop. Mimi bana nimekufuatilia kwa muda mrefu sana na nimekuwa nikifuatilia nyimbo zako taratibu, lakini wimbo uliokuja kunimaliza ukanikosha ni huu wimbo ambao umefanya na Kontawa, huu unaitwa Bongo.
Nakusikia baba. Yes, unajua tena Bongo ndo nyumbani, yeah.
Utaua, utaniua huku. Utaniua. Wewe kwanza bana, wasanii wengi wa hip hop kwanza bana hawana hela huku.
Yes, unajua.
Lakini wewe kitu ambacho bana umebarikiwa, kwanza una hela. Alafu moyo wako safi, alafu you are so talented.
Wanasemaga, you must show love where you're from. So ilibidi nije home ni show love.
Kabisa kabisa.
Yeah,
Mimi bana naomba ujue na utambue kuanzia leo mimi ni shabiki wako mkubwa sana wa kutupa.
that's asante sana. You know, it's a blessing to know, kujua that kuna watu wanatusupporti.
Hapo sasa unanichanganya. Sawa sawa.
So yani sina mengi ya kusema, ila nitakachosema tu ni shukran, shukran sana.
Bana huku Bongo tunavurugwa akili. Hilo jina lako la Kiingereza sana. Maana mimi natajaga Heads.
Unaweza ukaniita hata Desire tu.
Ka desire.
Hey, unajua tena Desire
Hiyo desire hiyo. Hiyo desire iko mwake hiyo. Ili lingine hili linaitwaje tutamkie tusikie bwana.
his days.
His days.
Yani hapo umetamka perfect.
His days. Kuna dadeki, niko vizuri.
His days. Yani hapo uko vizuri sana.
Niko vizuri lakini mwanzo nimechapia. Ni mwanzo nilikuwa napiga heads kama kichwa vile.
Hapana, uko vizuri sana. His days.
His days.
Perfect. Yes.
Niko vizuri bana. Bana, fanya mpango uje Bongo, wanakukubali na wimbo wako unafanya vizuri sana huku.
Mimi napanga tu nitarudi Bongo tena. Yaani najipanga tu, unajua.
Yaani njoo, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupokea airport.
Ya nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Unajua mi tena mi mwanafunzi bado niko university, so
Yaani kuimba kote huko bado huko university.
na mipango ya niko university, so unajua masomo ndo primary goal. So nikimaliza tu
Wenzetu wameendelea sana. Mtu yuko anasoma afa na hela anaimba hivi. Yaani wenzetu wameendelea jamani. Huko Ulaya kuna kitu gani? Huko Marekani jamani, nasema Ulaya. Kuna kitu gani? Yaani mtu unaimba namna hii, una hela nyingi namna hiyo.
hamna kitu mimi
Wewe unajua wewe ndo msanii wa kwanza hip hop kuwa na hela. Wamechoka huku wasanii wenzio wa hip hop. Ila wewe umezidi ndugu yangu.
Hamna.
Basi sawa ndugu yangu, shukrani sana.
Hamna. Shukrani sana babu, asante.
Aya, nashukuru. Aya.